Nipo na mkurugenzi wa Greenlight Foundation, asasi isiyo ya kiserikali inayojikita na masuala ya elimu visiwani Zanzibar. Kikubwa zaidi kutaka kujua wana mpango gani baada ya matokeo ya Form 2 na Form 4 kwa wanafunzi watakaofanya vizuri. Mara baada ya tunatarajia hivi karibuni kuweza wanafunzi kutoka matokeo ya Form 2 pamoja na Form 4. Kama kawaida yenu, safari hii mmejipangaje kwa hawa wanafunzi ambao watafanya vyema?
Tunashukuru sana kwamba tuna mpango wa kuweza kuwazawadia zawadi tofauti wanafunzi ambao wataperform vizuri. Kwa upande wa Pemba tutafanya event kubwa ya Pemba nzima kuwazawadia wanafunzi watakao perform vizuri form 2, lakini pia na watakao perform vizuri form 4. Na mpango wetu mara hii ni kuweza kuwapatia vitabu, kwa sababu mwanafunzi wa form 2 kwenda form 5, form 3, 4, si vizuri zaidi kumpa laptop. Ukimpa kitabu anaweza akaperform vizuri zaidi kuliko kitabu, kuliko laptop. Lakini pia na wanafunzi wanaotoka form 4 O level kwenda A level form 5 6 tutawapatia vitabu hususan vya science, kwa sababu tumekaa tukafikiria na kufanya research tukagundua kwamba vitabu vya form 4, form 5 6 ni ghali sana, na wanafunzi wengi wanaotoka katika shule za serikali ambao ni wanafunzi walio na wazee maskini hawawezi kuweza kuafford kununua vile vitabu, na wanaishia kuazimana, na muda mwingine inakuwa ni shida na tabu kwa wao kuweza kuazimana.
Kwa nini sasa shughuli ya mwaka huu mmeamua kuifanya kwa upande wa Unguja na shughuli nyingine kuifanya kwa upande wa Pemba?
Ni kuangalia tu namna ya kuweza kurahisisha zaidi, kwa sababu tukiweza tuseme tuchukue top 10 ya Zanzibar nzima, wako wengine ambao kama tunahisi kama wanakosa, lakini tukiweka top 10 Pemba, tukiweka top 10 Zanzibar Unguja, nadhani tunaweza tukawafikia walio wengi zaidi.
Mpango huu wa utoaji wa zawadi kwa wanafunzi utahusisha shule za serikali pamoja na binafsi?
No, tumekaa na kufikiria kwamba mara hii tutaenda katika shule za serikali tu peke yake, kwa sababu tumegundua hata mwaka uliopita huu tulipotoa zawadi kwa wanafunzi waliofaulu vizuri kidato cha 5 na 6, tuliwapatia zawadi wanafunzi kumbe waliokuwa na uwezo, ingawa we are not regret on this, lakini tumeangalia kuna haja ya kuweza kuangalia wanafunzi wanaotoka katika shule ya serikali kwa kuamini kwamba wao ndo wanahitaji mahitaji maalum zaidi kuliko wanafunzi kutoka katika private school. Tunaamini kwamba wao wanaweza kuafford kuweza kununua vitabu na vitu vingine.
Mchango wa taasisi mbalimbali katika kuwapeni sapoti juu ya suala hili upoje?
Kwa event ambayo tulifanya mwaka jana ulikuwa ni mzuri, tunashukuru alhamdulillah, tulipata support kubwa kutoka People's Bank of Zanzibar. Tunaishukuru benki hii ili tusupport kwa kiasi kikubwa, lakini pia tunashukuru Zanzibar Insurance kwa kutupa support pamoja na kutupa facilities nyingi sana kwa ajili ya kuweza kutekeleza ile event. Lakini pia kuna kama Zest Limited ambao ni kampuni inajishughulisha na masuala ya utoaji wa teknolojia habari na mawasiliano, ipo hapa pa Zanzibar, sambamba na Zanfresh Supermarket iko pale Mbweni karibu na Highview School. Tunashukuru waliitikia vizuri, ingawa ni program ambayo tuliandaa kwa muda mfupi sana, lakini impact yake ilikuwa ni kubwa. Kwa event ya mwaka huu hatujajua mpaka sasa hivi, lakini tunapogonga milango katika taasisi tofauti kusubmit proposal ambazo tumeshazisubmit katika taasisi nyingi sana zikiwemo hizo ambazo mmezitaja, tunapata kama verbal hope kutoka kwa wahusika wa zile taasisi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tunaweza tukapata mchango mkubwa, na hisi tunaenda vizuri na taasisi nyingine.
Nilikuwa naye mkurugenzi wa taasisi ya Greenlight Foundation Salum Musa Omar tukizungumzia juu ya taasisi yake inavyojikita katika kutoa zawadi kwa wanafunzi watakaofanya vyema kwa mwaka 2017 2018. Nazungumzia wanafunzi wa kidato cha pili na wanafunzi wa kidato cha nne kwa mwaka huu.